Kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na ratiba kwa watoto. Umuhimu, kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu kwa mtoto kumpangia ratiba, inamfundisha uwajibikaji. Inamfundisha uwajibikaji na kwenda na wakati. Akiwa mdogo anafata ratiba, anakuwa ni mtu mzima mwenye kutekeleza majukumu yake kwa wakati. Anakuwa ni mtu mzima mwajibikaji. Tumekuwa na tatizo sana katika mifumo yetu ya utendaji kazi, iwe serikalini, iwe kwenye makampuni binafsi. Watu ni wavivu kuamka. Unakuta mtu analalamika kwamba kuna foleni, kuna nini, lakini unakuta masaa ya kuanzia labda saa 10, saa 11 ni muda ambao mtu anaweza kaenda kwa urahisi tu kazini, lakini unakuta kila mtu anataka kugombania daladala saa 1, saa 2, ambapo tayari foleni ishakuwa kubwa. Ni kwa sababu hawa watu walio wengi, nikisema hata mimi mmojawapo, tumetoka huku nyuma hatuzingatii ratiba kabisa. Tofauti kati ya watoto wawili ambaye amezoea kufuata ratiba na ambaye hajazoea kufuata ratiba, tofauti yao kubwa nitaendelea kusema kwamba ni katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa mfano, huyu ambaye anafuata ratiba siku zote atakuwa anajua muda huu nimeambiwa ni ache kucheza nifanye homework, muda huu ni muda wa kula, ni muda wa kulala. Lakini huyu mwingine yani anafanya mambo bila mpangilio tu, ndo unakuta mwisho wa siku anakuwa anasema anacheza huko anakumbuka kuna homework, lakini anasema nitafanya baadaye, nitafanya baadaye mpaka kesho. Hata katika majukumu ya kawaida kwa watu wazima ambao wamelelewa kwa staili hiyo bila kufuata ratiba, majukumu yao huwa ni kupanga, nitafanya kesho, nitafanya baadaye, nitafanya kesho. Mwisho wa siku unakuta anachelewa kutekeleza majukumu na anachelewa kufanya mambo ya maendeleo. Maendeleo anachelewa kwa sababu tu ya kutokufuata ratiba. Kuwa na ratiba kunamweka mzazi na mtoto karibu, kwa sababu watoto wote wanaopangiwa ratiba ina maana kwamba mzazi anakuwa makini. Anakuwa makini na mtoto wake. Wanakuwa na tamaduni ya kuongea pamoja. Wanakuwa na tamaduni ya kwamba kumshirikisha mtoto. Kwa hiyo vile kumshirikisha na kumpangia ratiba ni kitu ambacho kinawafanya wakutane mara kwa mara na waweze kuongea. Mara nyingi ukikuta mtoto ambaye hana ratiba, hata ukaribu na mzazi unakuwa haupo, kwa sababu mzazi anakuwa anafuata ratiba zake na mtoto anafuata ratiba zake.